Na hiyo mtazamaji wa Kahama TV, leo katika uwanja wa halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga kuna jambo fulani linaendelea hivi, ambapo Wakili Nkuba akifanya mazungumzo na Kahama TV iliyofika katika uwanja wa halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani hapa, ambapo hivi sasa linaendelea zoezi la ugawaji wa medali kwa wakimbia mbio kilomita 5 mpaka 10, lengo likiwa ni kuwasaidia watoto wenye ugonjwa wa selimundo ama sikoseli katika viwanja hivi. Tuungane na mwandishi wetu David Kiruzia ambaye yuko hapo live kabisa kwa mahojiano zaidi. David Kiruzia, karibu utujuze.
Mimi naitwa David Kiruzia. Asiye karibu sana, tuambie nini kilichokusukuma mpaka kuandaa tamasha hili?
Asante sana. Nashukuru. Gold City Marathon hii ni msimu wake wa kwanza, lakini kimsingi ilitakiwa uwe msimu wake wa nne. Kwa sababu lengo kubwa la kuandaa Gold City Marathon, tulipata taarifa, of course taarifa za kitabibu zinaonyesha kuna ugonjwa wa sickle cell au tatizo la ugonjwa wa sickle cell kwa kanda ya Ziwa ni kubwa zaidi kuliko maeneo yote nchini, na hakuna ule msisimko wa utoaji wa elimu wala matibabu. Watu wetu wengi wanapopata mtoto mwenye tatizo la sickle cell wanafikiri labda amerogwa au amepata matatizo ya kienyeji. Kwa hiyo nikaona kulikuwa kuna haja ya watu wengi kupata elimu juu ya ugonjwa wa sickle cell, kupata matibabu, na forum nzuri ambayo ingeweza kuleta hamasa ni marathon. Kwa hiyo tuliandaa marathon, lakini tunashukuru Mungu miaka yote ilikuwa ikiahirishwa, mwaka huu imefanyika kwa mafanikio makubwa. Kwa sababu madaktari wamekuwepo hapa wakitoa elimu pamoja na tiba kwa wote waliokuwa wanafika kwenye vituo vya afya, kituo cha afya cha Nyasubi na vituo vingine. Kwa wiki 3 wamepatiwa huduma bure. Kwa hiyo wote waliokutwa na tatizo la sickle cell wataendelea kupatiwa clinic kwa maana ya kila mwezi mara mbili na matibabu. Wale wanaohitaji dawa kama folic acid na dawa nyingine za kuongeza damu, kwa hiyo wataendelea kupatiwa bure kliniki hiyo. Kwa hiyo hii ni initiative ya Gold City Marathon na tunawaomba wanakahama na Watanzania wote waweze kuisupport kwa sababu inabeba shabaha kubwa ya kusaidia watu wenye matatizo au ugonjwa wa sickle cell. Kwa hivyo tunawashukuru kwa kujitokeza wanakahama, kwa kweli wametupa joto, wamejitokeza, wameshiriki na tamasha limekuwa kubwa kwa mara ya kwanza. Hatukutarajia, tulidhani tu labda limejitokeza wachache, lakini support imekuwa kubwa. Tunawashukuru watu wote waliotushika mkono, Jambo FM pamoja na wote ambao wametushika mkono, kwa kweli tunashukuru sana, wamelifanya jambo hili lifanikiwe kwa 100%. Asante sana.
Okay, marathon kwa Kahama imekuwa kama mara ya kwanza hivi. Kilichokusukuma hasa mpaka kuleta marathon kwa Kahama na kusupport sickle cell ni nini hasa?
Asante. Kwa Kahama kwa kweli marathon haijawahi kuwepo, na marathon zimekuwa zikifanyika sehemu mbalimbali nchini, na kuna maeneo mengine, kwa mfano Dar es Salaam kuna marathon nyingi sana. Sasa ukiangalia kila mtu anayeandaa anapeleka Dar es Salaam, huku kwingine watu hawapati fursa, pamoja na kujikita katika kuzungumzia tatizo la sickle cell au selimundu, lakini huku pia kuna vipaji. Huu ni mchezo kama michezo mingine, na mimi kama mdau wa michezo nikasema ni vizuri sasa wana michezo wa mbio wa Kahama na wenyewe waka experience hili, na umeona zawadi zinazotolewa ni nzuri, ni kubwa na za kuhamasisha angalau msimu ujao mwakani watu waweze kujitokeza zaidi, na tunawa encourage vijana walioko mashuleni. Tuliwatumia taarifa walimu na wamiliki wa shule za sekondari na za msingi kwamba wawalete vijana hata kama hawashindani, lakini waonyeshe vipawa vyao vya kukimbia. Kwa tunataraji msimu ujao wengi zaidi watajitokeza na wengi zaidi watashiriki. Asante sana.
Okay, na tutarajie nini hasa kwa hapo baadaye? Maana imekuwa mara ya kwanza, kwa baadaye tutarajie nini baada ya msimu mwingine kwanza?
Msimu ujao utakuwa ni mkubwa zaidi. Tunatarajia Gold City Marathon Kahama ndio itakayokuwa mashindano makubwa zaidi ya mbio kwa mwaka ujao. Zawadi zitakuwa kubwa zaidi na tunategemea washiriki watakuwa wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa watu wategemee kuwa na marathon kubwa katika jiji letu la dhahabu la Kahama.
Kwa kumalizia, unawaambia nini wale ambao hawajafika hapa?
Watu hawajafika kwa sababu mbalimbali. Nawapa pole tu kwamba wamekosa fursa ya kushiriki, ya kuenjoy, ya kufurahia, ya kuexperience. Kwa hivyo mwakani wasiache kujitokeza. Wajitokeze mapema, wajiandikishe, wapate kits zao. Kwa sababu unapochangia shilingi 35,000, 5,000 kati ya ile inakwenda kwenye kusaidia matibabu hayo ya sickle cell. Hao watoto wanaopata huduma bure inatokana na hii michango ambayo watu wamejitolea, waliochangia kwa ajili ya kushiriki, kiasi kimekwenda kwa ajili ya kusaidia watoto wenye tatizo la sickle cell. Ona wasii mwakani wajitokeze, washiriki, wafurahie marathon. Asante sana.
Asante sana David Kiruzia, nimewapata vyema. Utaendelea kutujuza zaidi kinachoendelea katika uwanja wa manispa ya Kahama, lakini kubwa zaidi mtazamaji wa Kahama TV, lengo la waandaaji hao ni kusaidia wagonjwa wenye sikoseli, ugonjwa ambao umedaiwa kusahaulika kabisa. Karibu kwa matangazo mengine, lakini hivi punde tutaendelea.